Pewe. Ushanifanya. Sasa hivi tunapiga kihoja.
Sasa hivi
Ushanifanya tena. Sasa hivi tunachokifanya tunakwenda mpaka kwenye jimbo lake ambalo yeye amezaliwa. Yaani kama ni kiongozi wa upinzani. Sasa hivi mimi bora uniite mchokozi tu. Nakuja kwenye jimbo lako.
Tunaenda hai pale.
Mimi sijasema hai bwana.
Kwa mfano nimetolea mfano.
Wewe unaogopa na mboye. Ushanifahamu? Tunakwenda mpaka kwenye jimbo lake. Hatutolee matamko sehemu nyingine. Tunakwenda pale, tamko letu sisi tunakuja tunasema jamani, Mheshimiwa Rais amekifanya hiki. Ndani ya jimbo ya huyo anayesema. Yeye kafanya kipi?
Kipi?
Sisi tuonyesha vitu vyote alivyofanya Mheshimiwa Rais.
Tena unatakiwa tunaenda jimbo la Ikungi pale. Alivyokuwa Tundu Lissu anatawala pale.
Tundu Antipas Lissu.
Tundu Lissu alipokuwa anatawala akaliacha jimbo ovyo. Ye kazi yake ilikuwa kupiga kelele na kujitengenezea tunaenda kuonyesha sasa hivi madarasa.
kipindi Yaani kipindi cha sasa hivi jamani, mtatusamehe sana. Tunatafuta bajeti popote, atakayetusaidia tusaidie. Lakini wote wanompinga rais wetu Samia Suluhu Hassan tunakuja kwenye majimbo yao.
Tunaenda kwenye majimbo
Hilo tunawaambia ni no salamu.
Miradi.
Sasa hiyo miradi mnemsema na hiyo miradi. Maana mpaka uliamua kufanyia kikao nyumbani, kwani una ofisi ya chama?
Sasa hivi anafanyia nyumbani.
Mimi naomba yaishi, nimekuuliza Nimekuuliza.
hiyo. Intelijensia ya nchi. Na tunamwambia intelijensia imeshafika nyumbani kwake sasa.
Haiwezekani vikao vya hatuharibu jamani. Hatuharibu jamani. Ukimvaa mama na sisi tunakuvaa.
Intelijensia imefika. Imeshaingia pale. Intelijensia.
Inauma.
Nyumba zake zote intelijensia inaingia. Na chochote utakachofanya tuna rekodi.
Bwana, kwa hiyo tunachokisema sasa hivi tutazunguka kona hadi kona kwa uwezo wa Mungu. Kikubwa Mungu ampe afya rais wetu, viongozi wetu, na sisi pia atupe afya, na wananchi Mungu awape afya. Mliokuwa hospitalini mpone na muwe salama. Unayetuchukia endelea kutuchukia.